Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tunaendelea tena katika darsa zetu, na leo tupo katika fani ya sarfa kama ilivyokuwa ada na kawaida. Lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie umri mrefu, kwa kuwa wao wametupa sisi maalumati haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka kama ilivyo ada na kawaida, katika darsa yetu iliyopita tulitazama idgham. Kwa mujibu wa watu wa sarfa, idgham zimegawanyika sehemu tatu. Tukasoma idghamu wajibun, yani idgham ya lazima. Lakini kadhalika leo tutakwenda kutazama idgham jaizun, idgham ambayo inajuzu, inafaa. Lakini kisha baada ya hapo tutakwenda kutazama idghamul mumtani', idghamu ambayo ni mumtani', ambayo ni idghamu inayokataa baadhi ya mambo, yani imezuia vitu fulani katika hali ya aina kadha. Sasa tukatazame idghamu ambayo ni jaiz. Tunasema al-idgham, idgham ni nini? Kama tulivyotambulisha katika darsa iliyopita, tukasema idkhalu ahadil mutajanisaini fil akhar, ni kuingiza harufi mbili za zenye jinsia moja kuingiza katika harufi nyingine, ndio panazaliwa kitu kinachoitwa shadda, inazaliwa hivyo. Wa huwa ala thalathati anwa'i, nayo aina zake ni tatu. Moja ndiyo idghamu wajib tulioisoma katika darsa iliyopita. Mbili, an-naw'u thani, kwa maana aina ya pili jaiz, ni idgham ambayo tunaita jaiz. Wa huwa an yakuna alharfu alawwalu min almutajanisaini mutaharrika, nayo ni ile ambayo imekuwa harufi ya mwanzo miongoni mwa harufi za jinsia mbili, mutaharrika, kuwa ni yenye haraka. Mfano sa la la, mfano sa la la. Hii tunaita harfi ya mwanzo hii ambayo ni aini lkalima, na harfi ya mwisho hii ambayo ni lamu lkalima, ni harufi mbili za jinsia moja. Lakini harufi hizi mbili za jinsia moja zina haraka zote mbili. Kwa idghamu jaiz, wa huwa an yakuna alharfu alawwal min almutajanisaini mutaharrika, kuwa ni yenye haraka. Kwa hiyo kama jinsi tunavyoona sa la ina haraka, lakini walharfu thani inawezekana pia ikaja harfu ya pili sakinan, kuwa ina sikne, bisukunin aridhi, kwa sikne inayozuka. Tukisema sikne inayozuka tunaweka lam hapa, lam yaslulu, lam yaslul. Tunaenda vizuri hapo, nafikiri mifano hapa inaenda ikiwa wazi. Kwa hiyo tumesema iwe yani jaiz ni ile ambayo harufi ya mwanzo miongoni mwa harufi za jinsia mbili inakuwa na haraka. Tukasema sala, hii lam tumeona ina nini? Haraka ya fatha. Lakini wal harfu thani sakina bisukunin aridhi, na harfi ya pili inaweza ikawa ina sikne kwa sikne ya kuzuka. Lam yaslul, unaona lam ya pili ina nini? Ina haraka ambayo ni dhamma, na lam, yani na lamu hii ya mwisho ina sikne Hii ni sikne tunaita ni sikne arid, imezuka, sio ya asili yake kuwepo hapo. Imezuka kwa sababu gani? Kwa kuingia lam harfu nafi wa jazmi, tajzimu fi'la almudhari'a wahida, inatia jazmi kitendo cha mudhari'i kimoja. Ikiingia lam, basi huku mwisho lazima kuwe na sikne. Tunaenda vizuri eh? Sasa lam yaslul ndivyo inakuwa katika mazingira kama hayo. Tunasema biharakati allami thania, kwa kutia haraka lamu ya pili. Hapa tumeandika dali kwa mfano wa madda, sawa. Asluhu, asili yake ni nini? Yaslulu. Yaslulu ndo tunaona hapa yaslulu. Ikiingia lam inakuwa lam yaslulu, lam yaslul. Hapa yaslulu, sawa, kwa mudhari. Ikiingia lam inakuwa lam yaslul, lam yaslul, inakuwa hivyo. Kwa nini? Hii ni sikne ambayo tunaita sikne iliyozuka aridhan, imezuka katika mazingira kama haya. Sasa kunafanyika nini mpaka lije hili neno katika mazingira haya? Kwa mujibu wa watu wa fani ya sarfa wanasema fanuqilati harakatu lami alula ila almimi, ikahamishwa haraka ya lamu ya mwanzo. Tumeona hii lamu ya mwanzo ambayo ni aini alkalima imehamishwa. Inahamishwa wapi sasa? Inahamishwa katika lamu ya mwanzo, sawa. Inahamishwa katika aini alkalima. Baada ya kuhamishwa katika aini alkalima, thumma hurikat dalu thania, kisha ikatiwa haraka lamu thania, lamu ya pili sasa ikatiwa haraka. Maanake tukihamisha hii haraka, maana yake hapa patakuwa hapana haraka, patakuwa na sikne. Kumbuka na huku mwisho kuna nini? Kuna sikne. Katika lugha ya Kiarabu haziwezi kukutana sikne mbili. Kinachofanyika tunaipa haraka hii harufi. Baada ya kuipa haraka kinachotokea ni nini? Sikiliza, angalia sasa hapo. Inakuja lam ya. Umeona hii haraka yake ilikuwa ni nini? Tunaihamisha katika aini kalima, inakuwa lam ya su. Sasa hapa tunatia haraka ile lamu ya
Ya pili.
sawa. Sasa hapo sasa lam tuziandike lam mbili ili twende vizuri. Lam yasul inakuwa hivi, yasul lal,
Lam yaslal.
au lam yasulul au lam yasulil. Tunakwenda vizuri hapo?
Naam.
Kwa hiyo ikishakuwa lam yasulal, lam yasulul, lam yaslil,
Yasulil.
lam yasulil. Unaona maneno yalivyokuwa ya ajabu ajabu katika fani ya sarfa. Sasa hapa ikishakuwa hivi inakuwa ni idghamu jaiz. Tuna idghamu hii inakuwa lam yasulla, sawa. Tunaweka shadda hapa. Kwa kuwa nini? Kwa sababu yasulla hii lamu, yani hii haraka ya fatha imefata nini? Ainul kalima. Au tunaweza kusema lam yasullu. Kwa nini imefata haraka ya? Tunaenda vizuri hapo. Au unaweza ikaja lam yasulli, imepata haraka ya. Hii ndio sarfa. Wataalamu wa sarfa wanasema idghamu ikiwa ni jaiz, inawezekana ikatiwa haraka, imma bilfathi, imma hiyo haraka unaweza ukaitia ikawa nini, au bidhammi, au ikawa nini, Au bilkasri, au ikawa nini? Likauni sukuniha aridan, kwa sababu sikne yake hii ni ya kuzuka, sio ya asili. Sisi tunakwenda sawa sawa, hiyo ndo sababu. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema la tastallu, kwa mujibu wa idghamu jaiz yuko sawa sawa, kwa sababu unaweza ukasema la tastallu, unaweza ukasema la tastalla, unaweza ukasema la tastalli. Kwa hiyo mtu asishtuke kusikia la tastallu saifaka kaitaktula albauda, akasema ilitakiwa seme la tastalla, itaonekana idghamu jaiz, wewe huijui ipo katika hali ya namna gani. Watu wa sarfa wanakwenda katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hii ndio darsa yetu ya leo, na tukianza kupita irabu sasa za yastalla, lam yasullu, yasullu. Wallahi, yani sarfa ni tamu sana, ni tamu mno. Sasa lazima tutazame idghamu ambayo tunayoizungumzia ni idghamu gani? Jaiz ni idghamu gani? Mumtani ni idghamu gani? Wajib katika mazingira kama haya. Ikiwa ni jaiz, basi haraka zote tatu zinafaa kutumika, kwa sababu tunachoangalia hii lamu yani hizi harufi mbili ambazo mutajanisain zilizofanyiwa idgham, basi harufi ya pili ambayo tunaita ainul kalima inajuzu kupata haraka zote tatu. Inajuzu kupata fatha, inajuzu kupata kasra, inajuzu kupata dhamma katika mazingira kama haya. Hii ndo taaluma ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo biidhnillah tusikose darsa yetu ijayo katika kutazama idghamul mumtani'. Idghamu ambayo ni mumtani' tutakwenda kuiona nayo imeelezwaje kwa mujibu wa taaluma za sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunatoa darsa hizi ni kwa sababu siku hizi kumezuka makundi ya watu. Makundi hayo yanasema qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Maneno ya ibnu fulani yatakuwa mazuri sana na yenye maana nzuri sana iwapo maneno ya ibnu fulani yatakwenda sambamba na kanuni hizi za maalumati na ilmu na ufundishaji. Lakini maneno ya ibnu fulani yakiwa yanakwenda vingine na kanuni zinakwenda vingine, tunaachana na maneno ya ibnu fulani, tunashika kanuni za ufundishaji ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Insha Allah usikose darsa ijayo. Allah tajalia kila la khairi biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.